Ambaye pia ni mwenyekiti wa ulinzi na usalama amewaomba wakazi wote wa mkoa huo na viunga vyake kuwa watulivu na wasikubali kushawishiwa kwa namna yoyote ile kufanya vurugu wakati wa uchaguzi mkuu ujao. Akizungumza na waandishi wa habari ofisini kwake, mkuu huyo wa mkoa wa Mtwara amesema uchaguzi maana yake si ugomvi wala mfarakano, bali ni njia sahihi ya kupata viongozi kwa utaratibu mzuri uliowekwa kwa mujibu wa sheria. Mwandishi wetu Martina Ngulumbi ametuandalia taarifa ifuatayo kutoka Mtwara.
Mimi na viongozi wenzangu tunawahakikishia mkoa wetu utakuwa tulivu.
Heka heka za kuelekea uchaguzi mkuu unaotarajiwa kufanyika tarehe 25 mwezi huu siku ya Jumapili, mkuu wa mkoa wa Mtwara Halima Dendego amekutana na waandishi wa habari wa mkoa huo kwa lengo la kutoa wito kwa wakazi wa Mtwara kudumisha hali ya amani na utulivu kuelekea uchaguzi mkuu.
Ili kufikia mwisho mwema, niwaombe wananchi wote wa mkoa wa Mtwara tuwe watulivu na tusikubali kushawishiwa kwa namna yoyote ile kuanzisha vurugu, kwani kwa kufanya hivyo tutakuwa tumevunja sheria. Nasisitiza, uchaguzi maana yake si ugomvi wala mfarakano, bali ni njia sahihi ya kupata viongozi kwa utaratibu mzuri tuliojiwekea. Ninazo taarifa kama kiongozi kwa kuandaliwa kwa makundi mbalimbali ya kufanya vurugu na kuzuia watu kwenda kupiga kura. Tunazo taarifa kutoka maeneo ya Mkanaleli hapa mjini na Mikindani, Mtwara Manispaa, lakini tumepata taarifa kutoka Tandahimba mjini na vile vile kule Ndanda. Aidha, zipo taarifa za makundi hayo kujiandaa na silaha mbalimbali zikiwemo za jadi kushambulia vyombo vya dola na uchomaji moto wa majengo hasa ya serikali. Na watahadharisha wale wote wenye nia ya kufanya hivyo waache mara moja, kwani kwa kufanya hivyo watakuwa wamevunja sheria ya nchi na kwa kweli mkono wa dola hautawaachia.
Hali kadhalika mkuu huyo wa mkoa ametumia fursa hiyo kuwatoa hofu baadhi ya kina mama ambao wamejawa na hofu na kusema,
Serikali ya mkoa pamoja na wilaya zake zote tumejipanga vema kuhakikisha kuwa amani na utulivu vinatawala kipindi chote cha upigaji kura na hadi utoaji wa matokeo. Niwatoe hofu na niwasisitize wanamtwara wote kwa wilaya zote, wale ambao wamejiandikisha wajitokeze waende wakapige kura. Ni haki yao ya msingi na ni wajibu wetu sisi kuwalinda ili waweze kuipata haki hiyo. Nategemea wale wote waliojiandikisha watafuata taratibu zilizowekwa na tume kwenda kutimiza wajibu huo kwa mujibu wa sheria ya nchi yetu, kwa kwenda kupiga kura katika hali ya amani na utulivu mkubwa. Narudia tena, yoyote atakayetaka kuleta vurugu na kuharibu amani ambayo tunayo katika mkoa wetu, na hasa tukikumbuka majanga yaliyotukuta 2013 na athari zake, hatutamwachia. Namuomba sana Mwenyezi Mungu aendelee kutubariki, tuwe wamoja na wavumilivu sasa na hata baada ya uchaguzi. Namuomba sana Mwenyezi Mungu aibariki mkoa wetu wa Mtwara na Mwenyezi Mungu aibariki Tanzania.
Vipi kuhusu usalama kwa waandishi wa habari mkoani Mtwara?
Kwa sababu waandishi wa habari ni mkono wa pili wa mkoa katika maana ile ile ya kuelimisha, kuhamasisha na kuhakikisha kwamba tunawaweka tayari wananchi wetu kudumisha amani tuliyokuwa nayo. Kwa hiyo naomba niwahakikishie, ninyi ni miongoni mwa wananchi wangu muhimu sana katika mkoa wa Mtwara. Ulinzi utakuwepo na tutatoa ratiba ya kazi na tutapata na nyie matarajio yenu mnataka kuwa wapi. Kwa hiyo maeneo yote katika mkoa wetu mtakayotaka kuwa, sisi tutahakikisha kwamba mko salama.
Mkoa wa Mtwara una majimbo 10 ya uchaguzi, huku idadi ya watu wanaotarajiwa kupiga kura ni wakazi 728,981. Nikiripoti kutoka Mtwara, Martina Ngulumbi, TBC.